Basi karibu tuandamane hadi tamati. Kumbuka kwamba mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti kama ilivyo ada. Naitwa Boni Musambi na mtangazaji wangu wa ishara anaitwa Ann Wangechi. Tuangazie hali ya usajili wa wapiga kura. Ni kwamba hali ya kususia shughuli ya usajili wa wapiga kura inaendelea kushuhudiwa katika wiki ya pili ya shughuli ya kitaifa ya usajili wa wapiga kura. Tume ya IEBC inatoa wito kwa Wakenya waliokosa kusajiliwa kwenye awamu ya kwanza ya shughuli hiyo kuchukua fursa ya awamu ya pili ya shughuli hiyo inayoendelea kwa sasa kabla ya kufikia kikomo tarehe 6 mwezi Februari mwaka huu. Tume ya IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura wapya milioni 4.5.
Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC Channel 1 unaashiria kuwa vituo vya kusajili wapiga kura vinasajili takriban watu 10 kila siku. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kwenye awamu ya pili ya shughuli ya kuwasajili wapiga kura, Wakenya wamelegea zaidi katika kujisajili kuwa wapiga kura.
Phase 1 tukianza, we had very high numbers, then they started going downwards. So tuko tu hapa tunachezea 5 people per day, but the turnout basically wako most are under 35.
Tume hiyo imesema iwapo hali hiyo itaendelea, itakosa kutimiza lengo lake la kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.
I want to kindly urge those who have not registered to come out to register and exercise their voting rights.
As much as kuna watu wamejitokelezea, I don't think those are the full numbers. They should just come out because tumebakisha 2 weeks. They should just come out and register.
Katika kaunti ndogo ya Mvita, kaunti ya Mombasa, idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kusajiliwa kuwa wapiga kura imeshuhudiwa, huku wapiga kura wapya 2024 pekee wakisajiliwa ikilinganishwa na wapiga kura wapya 15,000 wanaolengwa. Kulingana na msimamizi wa tume ya IEBC katika kaunti ndogo ya Mvita, Neema Karisa, tume hiyo imegundua ongezeko la uhamishaji wa vituo vya kupigia kura ikilinganishwa na idadi ya wapiga kura wapya wanaosajiliwa.
Mtu anayetaka kutransfer kura yake awe na uthibitisho ya kuishi pale mahali kwa muda usiopungua miezi 6. Hiyo ni kulingana na Elections Act. So tuna vipi kwa mtu ameishi pale kwa muda usiopungua miezi 6? Tunasema apate barua kutoka kwa chifu wake, ambao tumeelewana na machifu pia kwamba wanaanza na mzee wa mtaa, alafu anaenda kwa chifu, manake mzee wa mtaa ama mzee wa nyumba kumi ndio mwenye kuwajua hawa.
Wakati wa awamu ya kwanza ya shughuli hiyo iliyoendelea kuanzia tarehe 4 Oktoba hadi tarehe 5 Novemba mwaka jana, tume ya IEBC haikufanya vyema. Kati ya wapiga kura wapya milioni 6 waliolengwa kusajiliwa, ni wapiga kura wapya milioni 1.5 pekee waliosajiliwa, na huku tarehe 6 Februari ambayo ni siku ya mwisho ya shughuli hiyo ikikaribia, inaonekana kuwa kutimiza lengo la kusajili wapiga kura wapya milioni 4.5 kutakuwa kibarua kigumu kwa tume hiyo. Beatrice Gatonyangetich, Darubini.